Januari 3 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizungumza na viongozi wakuu wa vyama vya siasa. Miongoni mwa yaliyozungumzwa siku hiyo ni juu ya kuruhusiwa mikutano ya hadhara. Viko vyama mbalimbali ambavyo vimeshaanza kufanya mikutano hiyo tangu ruhusa hiyo ilipotoka mnamo Januari 3 mwaka 2023. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamezindua mikutano yao mkoani Mwanza na siku ya jana walikuwa wako Musoma.
Kwamba Mungu huyu ameweza kutuvusha hatua kwa hatua hadi tukafika siku ya leo, kwamba leo tunapoyazungumza bila kujali imani ya yeyote miongoni mwetu, leo tunapozungumza mustakabali wa nchi yetu bila kuhofu kauli ya yeyote ambayo ilitangulia kabla yetu, lazima tumshukuru Mungu wetu.
Miongoni mwa ambayo yalizungumzwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, aligusia ishu ya yeye kuwa mwanachama wa CCM. Hasa miongoni mwa ambao wamejitokeza kuja kuizungumzia kauli hiyo ni mchungaji Peter Msigwa. Yeye amesema Mbowe hakumaanisha yeye ni mwanachama wa CCM. Amezungumza hayo akiwa katika kipindi cha Clouds 360 cha Clouds TV, ambapo amesema hata mimi bungeni niliwahi kusema wana CCM wenzangu, na hata kule Iringa kuna watu walinikamia kwa jambo hilo. Mwenyekiti wetu Freeman Mbowe sidhani kama alimaanisha kama yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kama watu wanavyosema. Alitaka kusema Watanzania wenzangu, lakini ulimi uliteleza akasema wana CCM wenzangu. Hii ni kauli ya Freeman Mbowe juu ya kusema wana CCM wenzangu.
Wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tusijenge tabia ya kuchukia wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hasira na madhila waliotufanyia. Wanachama wa CCM ni wahanga kama sisi. Ukiingia mtaani mwenu kuna wanachama wa CCM wako choka mbaya kuliko wa Chadema.
Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.